Karibu kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck, ambayo hii si nyingine bali ni AfyaCheck darasa. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa ukifuatilia vizuri sana sehemu hii na mpaka dakika hii unajua kabisa kwamba sehemu ya darasa kikubwa inachofanya ni kukuchukua we hapo ulipo na kukuleta moja kwa moja darasani na kukufundisha mambo mawili au matatu ambayo yanahusiana na afya yako. Na kama kweli umekuwa ukifuatilia sehemu hii, unafahamu kwamba sasa hivi tunamzungumzia mtoto mchanga ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Lengo letu basi ni kwenda taratibu mpaka mtoto huyu atakapozaliwa na kuja duniani. Tulianza na siku ya kwanza na leo hii basi tunakuwa tumefikia rasmi mwezi wa 4. Mtoto wetu anapofikisha umri wa miezi 4, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea pia. Sio tu kama mtoto wetu anakuwa kwa kasi sana, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza kuviona ambavyo hivi vinaweza vikaenda moja kwa moja mpaka akazaliwa navyo. Wataalamu wa afya wakiweza kuingiza sindano na kumchoma yule mtoto kule ndani, kuna kitu kimoja kikubwa sana kinatoka mwilini mwake. Nacho si kingine bali ni kemikali au homoni ambayo inaitwa adrenaline. Hii ni muhimu sana kwa kumfanya mtu areact. Na homoni hii inapotoka, maana yake ni kwamba huyu mtu ana uwezo wa kugundua nini cha kuogopa au nini cha kufanya pale inapotokea hatari. Kwa hiyo kumbe ameanza kutayarishwa kwa hatari. Inawezekana ulimwengu sio mtamu sana, kwa hiyo anafundishwa sasa hivi kwamba hivi vitu vyote viwe tayari tayari, ili likitokea la kutokea ujue either ukimbie au upambane. Kwa hiyo hii homoni inakuwa inaonekana. Lakini pia mtoto wetu anapokuwa amefikisha umri wa miezi 4, kitu kingine ambacho tunakiona ni maendeleo makubwa sana ya mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji huu unakamilika, na kwa mara ya kwanza wataalamu wa afya wanasema kama kichanga hiki kikizaliwa kikiwa na umri wa miezi 4, kina uwezo wa kuendelea kuishi kwa sababu anakuwa na uwezo wa kupumua. Kumbuka ubongo ulishatengenezwa siku nyingi sana na mfumo wa damu ulishaanza kufanya kazi wenyewe. Kwa hiyo hiki ni kiumbe ambacho tayari kina uwezo wa kufanya maisha yake, ingawa bado sana kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika. Sio tu kwamba mtoto wetu anapokuwa na umri wa miezi 4 kwamba labda mfumo wa upumuaji pekee yake unakuwa umekamilika, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nacho najua utakuwa unakifahamu. Kwa wale ambao wameshajifungua au wale ambao wameshakuwa na watoto wachanga, watakuwa wameona kitu ambacho nakizungumzia sasa hivi. Watoto wachanga wote wanapozaliwa wanakuwaga wana vitu fulani vya rangi nyeupe ambavyo vinakuwa vimezagaa mwili mzima. Wengi wanasemaga ni uchafu, lakini huu si uchafu. Hii ni kitu maalum kabisa ambayo inatengenezwa mwezi wa 4 kwa lengo kuu hasa la kumlinda mtoto ili asipate vitatizo vidogo vidogo vya ngozi ambavyo vinaweza kutokea kama vikiweza kuingia kwenye nyumba ya uzazi. Hii kwa kitaalamu inaitwa Vernix caseosa. Kinachotengenezwa hapa kinamzuia ngozi ya mtoto isipate madhara ya moja kwa moja yanayotokana na yale majimaji ambayo yanakuwa yamemzunguka mtoto anaogeleamo, ambayo kwa kitaalamu inaitwa amniotic fluid. Mnaikumbuka? Sasa ile kemikali hiyo layer inayotengenezwa hapo inahakikisha ngozi yake inatulia vizuri kabisa, hakuna madhara yoyote ambayo yanamkuta mtoto. Sasa hiki ni kitu kinachotokea pia mwezi wa 4, lakini mwezi wa 4 haujaisha. Kuna kitu kingine kizuri kabisa ambacho kinajitokeza. Kumbuka mtoto wetu sasa hivi akiwa na umri wa miezi 4, moyo unadunda, anacheza, anavuruga vuruga kila kitu, lakini pia anajaribu kuonyesha kama vile anataka kupumua, si ndio bwana? Sasa ni kwamba anapofika mwezi wa 4, vitu vyote hivi vinaanza kutengeneza mtiririko maalum, yaani namna moyo unavyodunda, namna yeye anavyocheza na namna ambavyo upumuaji unatokea vinaanza kuendana, vinakuwa vinaendana kutokana na muda wa saa. Kwa mfano, mchana na usiku, tofauti hii inajionyesha wazi kwa namna ambavyo vitu hivi vinafanyika. Hii ni rhythm ambayo tunaijua, inaitwa circadian rhythm. Na hii ndio ile ambayo tunaionaga mara nyingi. Kwa mfano, wewe leo hii ukikesha, ikifika usiku lazima utapata usingizi, si ndio bwana? Kuna rhythm fulani, kuna mtiririko fulani ambao umewekwa maalum ambao huu unahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Wengine wanaita ni saa ya Mungu. Sasa hii anaanza kuifuatilia vizuri akiwa na umri wa miezi 4 tumboni kwa mama yake. Ukishaanza kuona kwamba huyu mtoto wetu aliokuwa tumboni ameanza kuonyesha tabia ya kujifunza vitu mbalimbali kama kufuata kitu kinachoitwa circadian rhythm, then unajua kabisa kwamba mtoto wetu anakuwa. Haya ni machache yanayotokea katika mwezi wa 4. Mengi sana yanatokea, lakini makubwa ni haya.
Kifupi ni kwamba mtoto wetu sasa hivi anakuwa kwa spidi kweli kweli, na mwezi mmoja unakuwa mfupi, chap kitu kimebadilika, chap kitu kimebadilika, kitu kimebadilika, na anaendelea kukua sana. Leo hii nataka tuishie hapa kwa sababu sitaki kukuchanganya sana. Nataka tukae hapa ili itakapofika wiki ijayo tuanze kuzungumzia mwezi wa 5, ambao huu nao una vitu vyake vizuri vizuri, lakini nitajaribu kukimbiza ili tufike mwezi wa 6. Ndio kuna vitu vya maana sana huwa vinatokea. Hebu usiache kutazama sehemu hii wiki ijayo. Kwa leo hii, hebu kusanya kitabu chako, weka pembeni na karatasi, tulia kabisa, kwa sababu tunamaliza sehemu hii, tunafunga daftari hili, lakini Afya Check inaendelea. Karibuni sana.